Kwenye mikutano ya Peter Msigwa mchungaji, lakini pia na sehemu mbalimbali, watu bwana walikuwa wanajaribu kuweza kumchimba kwenye sakata la Paul Makonda, kuweza kutaka kujua ama kutaka kufahamu kuhusiana na Paul Makonda, lakini pia hata kwa mchungaji Peter Msigwa, lakini pia na viongozi wengine ambao pia wamekuwa wakidungwa swali hili, majibu yamekuwa yako pale pale na yanarudi pale pale. Paul Makonda kwamba bado yuko likizo, licha ya wananchi kuweza kuwa na hofu, licha ya wananchi kuweza kupokea taarifa ambazo pia zimekuwa sio sahihi na ambazo hazina ukweli ndani yake na uthibitisho wa 100%, kama upande wa majibu mengine ambayo baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba Paul Makonda ametekwa, na kuna baadhi pia Watanzania wanaamini Paul Makonda amefariki, na kuna baadhi pia ya Watanzania ambao wanaamini Paul Makonda yupo hoi anaumwa. Lakini yote ulikuwa ni sehemu tu ya uvumi ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli ambao upo na unaendelea kudumu mpaka sasa hivi ni kwamba Paul Makonda yupo likizo tu na nafasi yake ambayo imeweza kukaimiwa na RC Nordin Babu. Hivyo kwa wananchi, lakini pia kuweza kutaka kuwabana baadhi ya viongozi katika sehemu za mikutano, lakini pia kutaka kuhoji zaidi kwa viongozi kama Mchungaji Peter Msigwa, lakini pia na viongozi wengine kadha kadha ambao pia katika mikutano tofauti tofauti walikuwa wakiambulia maswali ambayo yalikuwa yanawahusu wananchi wao na kutaka kujua kiongozi wao Paul Makonda yuko wapi, lakini kama ni kurejea anarejea lini, na kama yupo likizo manake likizo yake inaisha lini na anarudi lini. Na hiyo ni kama surprise tu, yani ya likizo kuweza kuisha lini, manake ni muda ambao wananchi wao hawato kuwa na muafaka, lakini itakuwa ni kama surprise, huenda ikawa inawauma wananchi, lakini ni swala kupunguza jazba na kuamini kwa Paul Makonda yupo likizo. Kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Mostly Hatuboi Media.